Tunaambiwa kuwa wadau mbalimbali wametakiwa kuunga mkono juhudi za serikali na taasisi binafsi katika vita dhidi ya mapambano ya dawa za kulevya hapa nchini kutokana na athari zake katika jamii. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema serikali ya awamu ya tano ni kuimarisha mapambano dhidi ya watu wanaojihusisha na biashara hiyo haramu ambayo imekuwa ikiathiri malengo ya kundi kubwa la vijana ambayo ndio tegemezi katika ujenzi wa taifa la kesho. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Angela Matayo.
Kuzidi kuongezeka kwa biashara ya dawa za kulevya, ongezeko kubwa la vijana wanaozitumia, mambo ambayo kadri siku zinavyokwenda inakuwa la taifa kiasi cha kuhitaji kuwa na nguvu ya ziada ili kukabiliana na tatizo hilo. Ni kawaida kabisa sasa kupita katika miji mikubwa nchini kama vile Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Moshi, Morogoro, kutaja kwa uchache tu, kukuta makundi ya vijana ambao ni waathirika wakubwa wa dawa za kulevya. Vijana wamekuwa ni mzigo mkubwa kwa familia zao na taifa kwa ujumla. Wakati nguvu kazi ya taifa ikiathirika kutokana na dawa za kulevya, wapo wafanyabiashara wachache wanaonufaika kutokana na uuzwaji wa dawa ambazo kimsingi ni janga kwa taifa.
Mambo haya kwa ajili ya maskani tu, nimekaa maskani no, baada ya kukaa maskani muda mrefu vikundi vikundi, mimi nikasema ngoja nijaribu, ndio nikaingia kwenye mkumbo wa uvutaji wa madawa kulevya.
Ambayo tumia katika mambo haya, yaani mambo 10 sana kwa mmoja kumkuta alioko hata 10 kwa mmoja. Utamtapeli mtu kwa maneno, hata kwa kumlaghai, kwa namna yote, hata kumwibia ili ukamilishe mambo yako. Kwa kweli pendelee bwana, jikuta nadhalilika kinamna fulani.
Kuhusu maisha yangu sana, hata mihangaiko ya pesa na kwa kupatikana kwa tabu.
Kama hivyo kwamba kuwa hauko sawa kibinadamu kimwili, kutokana umekuwa kama mashine ya ruku bila kutiwa kadi. Kwa hiyo kwamba sisi wengi vijana inakuwa unashindwa wewe kutokana kuna kitu kinaitwa ile arosto, ndio mara nyingi watu wanakuwa wanaishindwa. Kwamba sisi binadamu tunaweza tukakaa tukafikiria swala, kutufikiria kama kuna watu kama kutoka sasa zilizokuwepo sasa hivi, wengi wanaotakiwa ni watu wa sindano, watu wa kokteli, wanakuwa kwamba dawa zenu nyinyi bado mnaandaliwa. Ukienda sasa hivi hata mbili utaulizwa, wewe unatumia madawa nini gani? Au mimi natumia madawa design labda ya kujishuti. Naambiwa wewe kwa unaambiwa nenda dawa zenu tengeneza. Lakini vijana wengi tu sasa hivi wapo katika kama watapata utaratibu wa kutengenezewa dawa ya kuacha kama walivyotengenezewa wenzetu.
Maana mimi sikuwa hivi, nilikuwa brother man tu fresh. Changani sasa inazidi kubadilika siku hadi siku. Sometimes unakaa siku mbili hujaoga. Sio kwamba tutaki, yani unakuta ile uvivu, yani wewe unakuwa mtu wa kusikilizia, yani sababu ile kitu unapokuwa unavuta unakuwa mtu wa kusikilizia, yani labda unaanza kwenda mbio, lakini kama ukishavuta unakuwa mtu ile tumedua unasikilizia, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi, yani inakuwa mimi naona kabisa ni lazima ndio hivyo, naomba Mungu tu anisaidie, yani ikiwezekana nipatani si ile wanasema mtu wa kuniongoza hivi na hivi, nikaepukana na washikaji ambao wanatumia, mbona nikabadilika, watu wakashangaa.
Baada ya kuvuta ndo kama hivi tunajisikia, kwa sisi wavutaji tunajisikia raha kupiga si, lakini hamna raha yoyote, tunazidi kujiua tu, tunazidi kuumiza. Nilikuwa naomba kama mtu akuweza kunisaidia ajitokeze anisaidie, niachane na hii silinja, kwa sababu rafiki zangu wote washakufa, nimebakia mimi mwenyewe hapa, sina baba wala mama, wote kijijini. Hapa niko mimi na kaka yangu tu basi. Na ndio maana kuingia kwenye maisha mabovu. Lakini watu wasema mvuta aliopiga si huyo kimwona huko mambo yao safi, lakini mimi sina chochote. Najuta kuingia kwenye starehe, najuta kuingia kwenye starehe mpaka sasa hivi.
Kuwa dawa za kulevya Zina madhara makubwa. Matumizi na biashara ya dawa za kulevya inaathiri ustawi wa binadamu, hudhoofisha afya za watumiaji na huchochea kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini na mara nyingi husababisha vifo. Hali kadhalika huchochea rushwa miongoni mwa watumishi wa umma, hasa wale wanaotegemewa kuongoza mapambano dhidi yake. Biashara ya dawa za kulevya imeleta changamoto kubwa kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa baadhi ya nchi, biashara hii imekuwa ni janga kubwa ambalo limesababisha kuharibika kwa mifumo ya kiutawala na kisheria, uvunjifu wa amani na usalama, kudorora kwa maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi. Biashara hii huchochea kuwepo kwa magenge ya kihalifu yanayojihusisha na mauaji, wizi na ujambazi. Hali kadhalika yanafahamika gharamia za binadamu, biashara ya fedha haramu, biashara haramu ya silaha na uporaji wa nyara za taifa, vitu ambavyo ni tishio kwa usalama wa dunia. Basi kupiga vita biashara na matumizi ya dawa za kulevya ni vita vya haki na wajibu wa kila mtu kushiriki. Jenista Joachim Mhagama ni waziri wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira na ulemavu. Amesema serikali itaendelea kutimiza wajibu wake katika mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya bila kuchoka na bila kigugumizi au ajizi yoyote. Lengo likiwa ni kudhibiti hali ili kuzuia isizidi kuwa mbaya zaidi ilivyo sasa na kubadili mwelekeo ili hatimaye kukomesha kabisa tatizo hilo hapa nchini.
Serikali pia imetenga fedha kuhakikisha kwamba inaanzisha mamlaka ya shughuli kupitia kwenye sheria iliyopitishwa na Bunge mwaka 2015, na mamlaka inapewa kazi sasa ya kuchunguza, inapewa kazi ya haki, inapewa kazi ya kupeleleza, na sasa hivi serikali tunakamilisha muundo wa hiyo mamlaka. Na kazi hizi zote zimewekwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na Waziri Mkuu ndio anayezisimamia. Kwa hiyo bajeti hiyo tumeitenga maalum kwa ajili ya kazi hizo.
Mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya si lele mama. Kuna changamoto kadha, ikiwa ni pamoja na vishawishi vya rushwa. Vitendo vya rushwa kwa baadhi ya watendaji wasiokuwa waaminifu vinachangia katika kurudisha nyuma mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya. Waziri Mhagama anakiri kuwa katika kupambana na dawa za kulevya, Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini imefanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii kujiepusha na matumizi na biashara ya dawa za kulevya, na serikali imekuwa ikiwajengea uwezo linalokamata biashara na watumiaji na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Tutakapokuwa tumemaliza huo muundo utatusaidia sana kutoa adhabu hizo kama vile unavyosema ndugu mwandishi wa habari. Ni lazima sasa huko mbele kufikiria namna ya kuwafilisi na kuchukua hatua nyingine zote za kisheria kama sheria inavyotuongoza, kwa sababu hakutakuwa na maana kama watu wametumia biashara haramu ya madawa ya kulevya, wamejilimbikizia mali na majengo, halafu mashtaka yao yanapokuja kuchukuliwa labda vitu vingine vikaachwa. Lakini sheria ile imetoa mwongozo vizuri sana, ule utaratibu wa kisheria utafuatwa, kwa sababu mamlaka inapewa jukumu, nadhani mamlaka itafanya hiyo kazi vizuri sana. Lakini kwa sasa bado jukumu hili la kusimamia kesi na uendeshaji wa kesi bado liko katika mikono ya vyombo vya sheria kama ilivyo. Tumetoa taarifa kwenye tume mwaka huu 2016 kesi kwa kweli kesi imeshatolewa hukumu na nyingine zinaendelea, lakini zile nyingine ambazo zinaendelea watu maarufu kama kina Shikuba bado wako ndani ya magereza, tumewakamata ingawa huko kwenye nchi nyingine tayari wameshahukumiwa, lakini na sisi huku tunaendelea kupitia vyombo vya sheria tulivyo navyo. Na niseme tu kwa kweli serikali haitakuwa na msamaha katika kushughulikia swala hili. Tukitumia hii sheria tuliyoiunda ya mwaka 2015, lakini na sheria zilizopo za nchi, tumepania kabisa ni lazima tuongeze nguvu katika kupambana na tatizo hili la biashara haramu ya dawa za kulevya. Lakini kama nilivyosema mwanzo, hatuendi huko tu, tunawaangalia pia na vijana wetu walioathirika. Kwa hiyo na wao lazima tuwape urekebishi, tuwasaidie warudi waendelee kuwa vijana wema. Na bahati nzuri sana ofisi ya Waziri Mkuu sasa hivi inashughulikia ajira kwa vijana. Kwa hiyo tunafikiri hata kule kwenye zile nyumba ambazo wanarekebishwa tabia, ikiwezekana tupeleke mafunzo. Wanapoendelea kurekebishwa wajifunze na skills mbalimbali. Anaweza labda anaweza kuwa Kwa hiyo akitoka huko aweze kujili na achane kabisa na hiyo tabia ya utumiaji wa madawa ya kulevya.
Ni serikali imejipanga kukabiliana na biashara ya dawa za kulevya nchini kwa kuandaa mikakati itakayohakikisha mtandao wa wanaojihusisha nayo unavunjwa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi amesema mpango huo una lengo la kuondoa madhara yatokanayo na matumizi yake kwenye jamii, hasa vijana.
Kuhusu hili la madawa ya kulevya, nadhani wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya hiyo shughuli waiache ili wafanye shughuli zingine, kwa sababu hatuwezi tukaweka rehani vijana wetu, lakini na watoto wetu watakapokuwa katika siku zijazo. Kwa hiyo hii nayo itakuwa ni kazi ya kipaumbele ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu haiteketei kutokana na madhara ya dawa ya kulevya.
Macho na Tanzania hapo kwa ya utumizi mbaya wa ofisi za umma pamoja na fedha za umma, kwa matumaini kuwa hata vita dhidi ya dawa za kulevya itazaa matunda. Niliyekuwa na uchambuzi Angela Mata, Mlimani TV, elimu kwanza.